Ambao tunahusika kuwashawishi wagonjwa kwa nguvu ili watoe mimba wanawake wanapokuja. Wewe ndio unafanya hiyo kazi ya kushawishi ili umtolee mimba, na wengi wamesoma pia katika vyuo hivi. Wewe uko hapo kwa ajili ya kutetea uhai. Usisahau hilo. Ukisahau hilo umekwisha. Na hata sheria ya nchi pia hairuhusu, inataka madaktari walio mahiri, walio wazuri. Usipoteze mwelekeo daktari, nesi. Tiba ya huruma ya ile tunayoita sijui mercy killing sijui na nini inakataliwa. Kwa hiyo tuwe wahudumu wazuri na Mungu atatueleza hata namna ya kutibu na namna ya kuenenda. Tuwe chombo chake. Kuna madaktari walio wa kweli ambao wanatibu vizuri wakimweka Mungu mbele na kutambua ustawi na wakiongozwa na upendo, lakini kuna wengine ni kama wavamizi tu ambao wamejiweka tu pale kama mamluki kwa ajili ya kuharibu hiyo kazi nzuri. Tiba ambazo ni kinyume cha uhai. Tiba inapaswa iwe kwa ajili ya kupigania na kutetea uhai mpaka mwisho. Lakini leo kuna tiba za ajabu ajabu. Kuna watu wamejipachika hapo kama madaktari ambao hata unaweza ukahoji. Si hatutaki ninyi muwe madaktari wa namna hiyo au wauguzi wa namna hiyo au watafiti wa namna hiyo.
Ujumbe wangu kwa wahitimu wetu wa leo ni huu. Tunapenda mkatumie maarifa na ujuzi mlioupata hapa chuoni kujenga jamii yenye afya bora na kuleta faraja kwa wale wanaokuja kwenu kupata huduma mbalimbali za afya. Tunategemea msiache kuwa waadilifu, mkautumie zaidi huo uadilifu huko mwendako. Mjijengee sifa nzuri na kuwa mabalozi wazuri wa chuo chenu na taaluma zenu. Tatu, mtakapotumwa popote nchini Tanzania, muwe tayari kwenda kutoa huduma bila kujali hadhi ya mnao wahudumia. Msipende kukaa majijini, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, mwende mpaka huko vijijini, kwa sababu huko vijijini kuna ndugu zenu ambao wanahitaji huduma bora yenu. Hiyo ndiyo sadaka ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mwe wepesi kujifunza zaidi na kubuni suluhu za changamoto zinazowakabili wagonjwa na wana jamii wenzenu. Lakini pia tendeni na Mungu. Msipotenda na Mungu mtafanya makosa ya kimakusudi na mtawaumiza watu. Lakini mkitenda na dhamiri zilizo hai, na hakika watu watapata huduma bora na kweli mtakuwa faraja kwao.
Tunawaomba msiende kuishi na kutenda matendo ambayo hatukuwafundisha, mkaishia kuziaibisha taaluma za afya huko kwenye jamii. Ninyi mmechagua wito mahususi wa kuhudumu kwa jamii, hivyo mjikite kwenye kuboresha huduma hizo na mlenge kusifika kwa mambo mazuri tu.